Wanaweza tu wakapepea mkutano, ni vizuri sana muweze kupepea mkutano. Mungu awabariki sana, tunawapenda, tunawapenda. Tusimame. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Yeah. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Damu. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Damu. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Yesu. Kweli inatutakasa, damu inatutakasa, inatutakasa. Yesu. Kweli inanena mema. Kweli inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, damu. Kweli inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Baba yangu, Mungu wangu, niko mbele za watoto wako, yaliyo makusudi yako mchana wa leo ukaseme nasi. Tuko tayari kusikia maneno yako Baba yangu. Yule mwovu anapoona muda kama na huu, Yesu analeta mawazo mbalimbali, analeta fikra mbalimbali, analeta Bwana mawazo ya huko na huko. Shetani hataki watu wako wajue neno lako. Baba yangu, ninakuomba uje useme nasi mchana wa leo. Njoo sema nasi Baba yangu, njoo sema nasi Baba yangu, mapenzi yako, makusudi yako tuyasikilize mchana wa leo. Oh Yesu, nasema asante Baba, nasema asante kwa muda huu. Ni tayari niko mbele ya watoto wako ulioyaandaa kwa ajili ya maisha ya watoto wako mchana wa leo. Naomba Bwana ukaseme na kusanyiko lako, kila mmoja aweze kuyapokea maneno ya mabadiliko kwa maisha ya kiroho na maisha ya mwili pia. Baba yangu, oh Yesu, ninasema asante, nasema asante Baba, asante Yesu, asante Jehova, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumesikia nyimbo, tumehubiriwa mengi katika nyimbo. Pia tumefika muda mgumu sana, muda mgumu sana ambapo shetani huwa hataki mtu awaye yote aweze kuufuata kwa bidii na kwa makini sana. Nitaomba tuweze kuvumilia muda huu, maana ndiyo lengo na shabaha ya sisi kukutanika mahali hapa.
Licha ya kwamba tunaweza kuimba sana, kucheza sana, lakini inabidi tuyasikie maneno ya Mungu. Bwana atusaidie sana. Tukikutana njiani utaniita Shukuru kwa jina la utumwa wa kazi ya Kristo, utaniita mwinjilisti au misionari Shukuru kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kabla ya kwenda kabisa, nisiwe mchoyo sana, maana niko mimi lakini tuko wawili mmoja. Mke wangu asimame mumuone. Haleluya. Yule ndiye mke wangu, na dada yetu yuko hapa anatumbuiza vizuri sana. Amen. Basi naomba tufungue vitabu vyetu tusome andiko letu la mkutano ambalo lipo katika kitabu cha Danieli sura yake ya 6 mstari wa 3 na 5. Nasoma. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na waamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasema kwamba mada yetu inazungumzia juu ya thamani ya kijana katika huduma. Thamani ya kijana katika huduma. Ndani ya utangulizi tunaona kwamba kijana katika huduma kuna neno ambalo linasema thamani ya kijana. Kitu chochote ambacho kina thamani ni kitu ambacho tunaweza tukasema kwa lugha nyingine kina heshima. Amen. Kitu chenye heshima, chenye kuheshimiwa, chenye kuthaminiwa machoni pa watu. Unaweza ukawa kama vile maandiko yanavyosema kwamba unaweza ukawa na vyombo mbalimbali ndani ya nyumba yako, lakini katika vyombo ulivyo navyo vipo vya thamani ambavyo hauwezi ukavitoa hovyo hovyo kwa matumizi. Unavihifadhi kwa heshima na kwa thamani kubwa sana. Amen, amen. Lakini pia tunaona neno huduma. Huduma ni hali ya kutumika, hali ya kutumika mahali popote pale unapoweza kutumika, wewe unahudumia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndiyo maana tukisema mtumishi, wapo watu wengi wanafurahia tu kuitwa mtumishi. Tukisema mtumishi, haijalishi kuitwa mtumishi haijaashiria kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Amen. Kwa sababu mtumishi ni mtu anayetumika mahali popote pale, aliajiriwa kiserikali, aliajiriwa na kampuni au na mtu binafsi kumwajiri mtu kama vile mfanyakazi wake, wewe ni mtumishi unayemtumikia. Amen, amen. Kwa hiyo kutumika au utumishi sio tu utumishi wa kumtumikia Mungu. Neno hili limepata nguvu sana kwetu upande wa waliookoka, lakini kikawaida kabisa neno hili linaashiria kwamba kutumika. Sasa inategemea na ni nani unayemtumikia. Amen, amen. Unaweza ukawa unatumika ndiyo katika madhabahu mahali hapa, lakini ndani yako hiko madhabahu ya shetani. Kwa hiyo wewe unayemtumikia ni shetani. Utumishi wako ni wa nani? Ni wa shetani, sio mtumishi wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Nitaomba watu walio haraka katika kusoma, na kama watu watakuwa wadhaifu katika kusoma, basi Nitahitaji sana kuwa ninasoma tu maandiko, unaandika kisha ninaendelea na tafsiri kwa sababu ya muda. Lakini pia iwapo muda utakuwa mdogo, kwa sababu tuna kipindi kingine baadaye, tunaweza kumalizia somo letu kwa baadaye. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo inabidi tuweze kutafakari kwa nini tujifunze neno hili ambalo linatuambia kwamba thamani ya kijana katika huduma. Mtu mmoja ataandaa kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 14. Kwa nini tukae kwenye viti na kujifunza neno ambalo linasema thamani ya kijana katika huduma? Kwa nini tuweze kupata maarifa na mawazo ya kuandaa neno hili? Maneno ni mengi ambayo tungekuwa nayo kama mada siku ya leo, lakini kwa nini leo tuweze kutafakuri maneno haya yanayosema thamani ya kijana katika huduma? Nikiwa ninaongea, aliyepata andiko hili atakuwa ameshasimama, alafu anasoma, tunaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Neno linasema hivi: nimewaandikieni ninyi akina baba. 14.
Uko vizuri?
Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu.
Bwana tusaidie sana. Kaa chini. Andiko liko wazi kwamba wapo akina baba ambao wao wanamjua yule Mungu, wanamuelewa vizuri na wanaendelea kuandikiwa kwa kuhimizwa kuishi ndani ya yule Mungu wanayemjua. Lakini andiko linashuka linatuambia kwamba tunaandikiwa vijana kwa sababu tuna nguvu. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu tuna nguvu, na katika hiyo nguvu tunao uwezo wa kumshinda shetani, na ndani ya hiyo nguvu tutaweza kumshinda shetani. Amen, amen. Sasa ndani ya hiyo nguvu ya vijana, tangu miaka ya zamani sana Mungu alipoanza kutumika na wanadamu duniani, hiyo nguvu ya vijana ilitumika na ikaonekana wazi, na tukaona matunda ya nguvu ya vijana ndani ya huduma. Tuko sawa sawa? Nikiwa nimekuacha na kuruhusu unyanyue kidole alafu useme haujaelewa, kwa sababu ninahitaji uelewe nini tunamaanisha siku ya leo. Amen, amen. Nasema hivi, hiyo nguvu ambayo tunaandikiwa vijana ya kuwa tunayo sisi ya kuweza kumpiga na kumshinda shetani, hiyo nguvu imetumika kazi sana ndani ya vijana, na hiyo nguvu ikaonesha matunda yake ndani ya vijana, na hiyo nguvu ikashinda kweli kweli kupitia vijana, na vijana hao wenzetu waliotumika wakapata thamani kubwa sana ndani ya huduma. Tuko pamoja? Vijana wenzetu huduma zao walipotumika zilipata heshima, zilipata thamani machoni pa Mungu, hata mbele ya shetani, kwa sababu walionesha wazi kushinda. Bwana tusaidie sana. Sasa tafakuri ya leo, katika tafiti za awali juu ya huduma ya vijana siku ya leo, ile zamani haipo, imepotea, imekwenda mbali sana. Thamani na heshima ya huduma ya kijana iko mbali sana na sisi. Tuko pamoja? Imeenda mbali sana. Kwa sababu gani? Vile Heshima ya huduma ya vijana ilivyokuwa awali sivyo ilivyo leo. Tuko pamoja wana wa Mungu? Sivyo ilivyo leo. Utaweza kujishughulisha kwa huduma za vijana. Fanya kazi ya Mungu unavyoweza. Watu hawatakubali huduma yako kwa hali ya ujana. Amen. Aswa vijana ambao hawajaoa na kuolewa ndio kabisa. Huduma haziheshimiwi kabisa. Kabisa nakwambia. Sasa kwa nini tukubali hali hii wakati maandiko yako wazi na kutuonyesha kwamba vijana ambao hawajaoa, hawajaolewa walisimama kwa kazi ya Mungu na huduma zao zilibeba thamani kwa jamii na kwa Mungu, hata shetani akawaogopa. Tuko pamoja? Sawa sawa, wana wa Mungu. Kwa nini tukubaliane na hali hii ya huduma zetu kama vijana ambao tulisimama kuanzia mwanzo wa kila kitu? Nataka nikuulize swali. Kuna shujaa wa kujibu hata kama hujajua swali. Ninapendaga kusema hivi, hata kama hujajua swali, nikuulize swali. Simama mtu mmoja, alafu wai hapa mbele nikiwa nauliza swali. Swali liko hivi. Wakati Mungu anamuumba Adamu, alimuumba akiwa mtoto, akiwa kijana, akiwa mzee.
Akiwa kijana.
Kwa nini?
Alimuumba akiwa kijana.
Kwa nini unaweza ukawa na vithibitisho viwili juu ya hilo neno?
Sababu alikuwa na nguvu ya kufanya kazi. Sababu alipewa umiliki wa shamba nzima la Edeni, alikuwa na nguvu za kuzunguka huku na kule na kutaja kila kitu kwa majina yake.
Ubarikiwe sana. Haleluya! Makofi kwa Bwana. Ni kweli maandiko hayajatuweka wazi kusema kwamba naye alipoumbwa Adamu alikuwa na miaka 2, 1, 0, au alikuwa kwenye umri wa uchanga, wa uzee, wa ujana. Lakini tukiangalia kwenye maandiko kwa mujibu wa mjibu wetu wa swali, Mungu amempa majukumu Adamu. Amen. Jukumu la kwanza ni zaeni mkaongezeke. Hakuna mzee aliye tena kwenye hali ya kuzaa. Tuko pamoja? Kwa hiyo hiyo inaashiria alikuwa kwenye umri wa ujana. Amen. Na ndio maana Sara miaka ilipokuwa imeenda hakuwa tena na nini? Na imani kusema kwamba atapata mtoto. Kwa sababu gani? Miaka ilikuwa imeshapita. Kwa hiyo kama Mungu aliambia Adamu kwamba mtazaa na kuongezeka, ina maana kwamba aliashiria walikuwa kwenye umri wa ujana. Amen. Lakini pia kama mjibu swali alivyosema, na majukumu mengine mengi walipewa. Sasa mtu ambaye tayari ni mzee hawezi kupewa majukumu hakaiweza vizuri. Amen, amen. Sasa swali linakuja, mimi na wewe ambao tangu mwanzo wa uumbwaji wa mwanadamu sisi kama vile vijana ndiyo tulikuwa kipaumbele katika kila jambo. Kwa nini tukubali heshima na thamani ya huduma zetu idharauliwe? Mtu mmoja akawa anasema, anaambia ndugu yake, hey, naona unafanya kazi kweli kweli, kazi ya Mungu hiyo, anamziaki kwayo, unajitahidi kweli kweli. Lakini mwisho wa maneno yake anasema, tunatarajia mimba, tunatarajia kurendera, tunatarajia kurendezwa. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo jamii iliyotuzunguka haina imani na huduma zetu kwa asilimia 99.9 kuongeza 9 juu. Sasa mimi na wewe kwa nini tukubali hali hiyo? Amen. Hivi kama nadanganya mngeniambia nadanganya ili nisiendelee kuwadanganya.
Sasa masikitiko makubwa sana ambayo iko kwetu vijana, hata wazee wanaotulea kihuduma wanatukubali ndiyo, lakini wana mashaka na sisi. Amen, amen. Wanatukubali ndiyo, lakini wana mashaka na sisi, mpaka ikafika hatua hata doctrine za kanisa zetu zikawa zinaweka vipengele fulani fulani za kutufunga sisi vijana. Tuko sawa sawa? Bwana tusaidie sana, kwa sababu ili upewe huduma fulani moja tu ndo angalau imebaki kupewa vijana kirahisi, uinjilisti. Zingine zote hujaoa. Shemi, vipi unasemaje mpango wa kuoa? Tunaona kama unafundisha fundisha vizuri, Mungu anatushuhudia una kipawa cha ualimu. Sasa unafikiriaje kuoa? Maana hatuwezi kubarikia ualimu na haujaoa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Huduma ikiwa ndani ya mtu, mtu ataifanya. Lakini sasa huduma yako haiwezi ikabeba nini nguvu kama haujawekewa mikono na wazee wanaokulea. Sasa utabaki nayo mpaka siku utaoa. Amen. Amen, amen. Kwa sababu sijaona mimi huduma ambayo ndani ya maandiko Biblia imeweka umri kusema kwamba kwa umri huu unaweza sasa ukabarikiwa kwa huduma hii, kwa umri huu unaweza sasa ukabarikiwa. Hakuna. Huduma inatoka kwa Mungu, ikija ndani ya mtu hatumiki. Sasa wazee wetu hawatupei na hatupaswi kuwalaumu. Tuko sawa sawa? Hatupaswi kuwalaumu kwa sababu matokeo ambayo tunawaonesha wakati wa huduma zetu ndiyo yanafanya wasitupee. Amen, amen. Naona amena zimepungua sasa hapa. Hivi tuko pamoja? Nimesema hatupaswi kulaumu wazee wetu. Hata ile jamii isiyothamini huduma zetu hatupaswi kuwalaumu kwa sababu matokeo ambayo tunayaonesha yametoka wapi? Amen, amen. Haya yote ya kufanya huduma zetu kama vijana, tukiangalia kwenye maandiko Agano la Kale, wapo akina Yusufu, wapo akina Esther, akina Danieli na wengine wengi, na wengine wakapewa kuongoza watu wakiwa na miaka hata 8, wanasimama na kuongoza. Lakini leo haipo kwetu kwa sababu gani? Hiyo ni goli moja tumepigwa. Hatupaswi kukubali hili goli lituingie hovyo hovyo. Bwana tusaidie sana. Thamani ya kijana katika huduma iko mbali sana, imepotea. Inabidi tufanye jitihada kama vile vijana tuirejeshe, kwa sababu hili swala halipo kimwili sana, lipo kiroho. Tumepigwa. Amen. Shetani amefanya mchezo, tumepigwa. Tunabaki tunachukulia ndo vijana wa leo walivyo. Ndo hivyo tu. Nilisema mimi, hata ambaye hakusema kitu, kukitokea matokeo mabaya anasema nilisema mie. Ulisema sasa ulisema nini? Kwa sababu ile hali haipo katika hali ya mwili. Hali ya thamani ya huduma ya vijana ipo katika hali ya kiroho. Tumepigwa goli moja na shetani Kwa hali ya kiroho. Sisi tunabaki tunatazamia kwa hali ya kimwili kwamba ndiyo vijana wa sasa walivyo. Sisi ni tofauti gani na wale wenzetu walioweza kusimama imara? Walizaliwa kama tulivyozaliwa na mwili na damu, waliishi na kunyonya kama vile tulivyozaliwa na sisi. Lakini tunaona ni jinsi walivyosimama. Ndiyo maana heshima na thamani ya huduma yao ilikuwa hata leo tunajifunza kupitia wao. Kwa nini wadogo zako na wengine watakao kuja kwa kizazi cha nyuma kwenye jamaa yako, kwa nini wasifundishwe habari za kuhusu wewe kwamba tulikuwa na dada yako au kaka yako aliishi katika unyofu kwa namna hii? Amen. Kwa nini tukubali tu hali ile tuione ya kawaida kwetu na kuendelea nayo hivyo hivyo kuivaa kama maisha yetu? Inabidi tufungue macho. Jioni tutakuwa na kipindi maalum cha maombi. Ndio maana hatukuweka vipindi vya maombi kwenye muda huu, kwa sababu nataka unifuate vizuri, ili tunapoingia kuomba tujue ni namna gani tutaomba ili kutoka katika hali mbaya ambayo imeelekea huduma ya ujana. Bwana tusaidie sana. Amen. Wasomaji mpo? Naomba uweze kufungua kitabu cha Matendo ya Mitume 26:18. Nataka tuweze kuona ni namna gani nguvu zinafanya kazi pamoja na watu, na hizo nguvu zinapofanya kazi pamoja na watu zinakuwa na matokeo fulani katika maisha ya kawaida, ambapo zinakuwa ni nguvu za giza katika roho au za Roho Mtakatifu katika roho, kisha zinaoperate katika ulimwengu wa mwili. Matendo ya Mitume 26:18.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma Matendo ya Mitume 26 tunaanza 18. Uwafungue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Barikiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana atusaidie sana. Tuko pamoja?
Ndio.
Sitaki niende kwa kasi. Sitaki niende kwa kasi. Na ninaomba nisiende hivyo. Mungu anisaidie. Nataka tuone mambo mawili hapa juu ya nguvu. Wakati mwanadamu anaumbwa, aliumbwa akiwa na nguvu za mwili. Amen. Wakati mwanadamu anaumbwa, waliokuwepo wiki ile iliyopita hapa tulisema kuumbwa kwa mwanadamu katika hali ya kiroho. Mwanadamu alikuwa halisi kwa hali ya kiroho kabla ya kuwa halisi kwa hali ya kimwili. Sasa basi, wakati mwanadamu anaumbwa vile, aliweza kupewa mwili ambao huo mwili ulitiwa nguvu. Mwanadamu akasimama, akatembea, akafanya shughuli zote. Lakini tusisahau kwamba alivyoumbwa kwa hali ya kiroho pia hana roho ndani yake ambayo ni tofauti na Roho Mtakatifu. Na pia kunayo nguvu sasa ya giza, ambayo hiyo nguvu ya giza inakuja na kukaa ndani ya mtu, kwenye roho ya mtu, ili kumwendesha katika njia za giza. Alafu pia kuna nguvu ya kiroho ambayo inakuja na kukaa ndani ya mtu, ambayo inafanya kazi kumwendesha mtu katika maisha ya kiroho. Sasa shetani alichokifanya, alichukua hatua ya kuingiza nguvu yake ya giza ndani ya huduma zote za vijana. Kwa sababu gani? Aliona na kutambua kwamba hawa wana nguvu, nikiwaacha hivi hivi, nitakuwa nimepigwa moja bila, bora ni wawai. Kwa hiyo shetani alichofanya yeye hakawahi, hakafanya ishara ya kuleta hali ya giza ndani ya huduma zote za vijana au ndani ya vijana wote wanaokoka, ili kwamba hata wanapookoka Wawe ndani ya giza, huduma zao zisiwe na thamani, zisiwe na heshima kwenye jamii na kwa watumishi wanaotumika nao, kwa sababu alijua tuna nguvu ya kumshinda. Tuko pamoja wana wa Mungu? Tuko sawa sawa? Kwa sababu alijua tuna nguvu ya kumshinda, akafanya katika ulimwengu wa roho huduma zetu zijawe machafuko, kwamba hata tunapotumika sana mwisho uonekane mbaya. Wale wa kusema kwamba nilisema waseme. Shetani ni mjanja sana. Shetani ni mjanja sana. Kwa hiyo sasa hali hii tukiitazama kwa macho ya mwili tutabaki katika kushindwa na kupigwa na shetani na kufungwa na shetani, kwa sababu nimezungumzia juu ya nguvu aina tatu: ile roho iliyo ndani ya mwanadamu, nguvu za giza zikija na kukaa ndani ya huyo mwanadamu, huyo mwanadamu anakuwa na nguvu maradufu ambazo ni za giza. Ndiyo maana unaona mtu anaweza akaanguka kwa mapepo, ni mdogo mgonde sawasawa na kidole changu, lakini vijana 10 atawafurusha na kuwafukuza mbali, kwa sababu ndani yake ipo nguvu ya ziada ambayo ni nguvu ya giza inayomfanya kuenenda katika ile hali ambayo anakuwa nayo. Utashangaa, utasema mbona huyu mtu hakuwagi hata na nguvu ya kunyanyua.